Masikioni, usiulize lichomfanya Maliwa Toni, ni yetu siri, hawezi kutabiri. Michano na rhymes kali, cheki nilivyomtabiri. Rhyme ndizo hizi, anachana makilikili, anatokea Njombe. Rhymes kali, ngoja michano mikali, michano mpaka nigonge kwenye vina na mistari mimi nichoke. Anaitwa Stani leo Mbagala kwa miguu, kwenye bato hawezi usawa huu. Rhyme ninachana nazidi kubasti tu, umevaa msula unauza sura. Cheki unavyoshangaa kwenye biti na kuchana na bado huna dua. Umevaa dundo ina rangi
Stop. Star.
Tana na huyu boya kutoka Mufindi leo nahakikisha kwenye bato hii ya shindi. Harakati zake ni harakati za pimbi, anatuvalia penzo kati amekomaa vigimbi. Hizo itikadi unazoleta wewe ni za wapi? Eti MC mbovu naye anataka laki, hii laki huwezi chukua, inaenda kwa haki. Mimi mweupe kidogo, ila jamani mlaki. Yaani rangi yake ni black nyeusi. Huyu jamaa mistari yake na matusi, anajifanya kichwa kikubwa kama kamusi. Huyu MC ni MC mchanga kama kijusi, bado yupo kwenye tumbo. Pancha anazotema hataki kusema kweli, analeta mafumbo. Huyu ni mchawi, anapaa tu na umbo. Tuko simple moja moja, mi nampa lumbo. Ni kama mfumbo vile, yupo kwenye kifungo. Huyu MC leo njoni tumpige mtumbo, aka tumpige mande, na mkamata Cosmi na buti la kiafande. Huyu MC shuleni alikimbia umande, ndo hicho kinachofanya maishani ya sande.
Stop.
Yani
Star. Huh. Again and again.
Check one two, bwana. Mimi nimesikia mitambo mengi sana kutoka kwa Star Rhymes dhidi ya Mteganda. Kwa hiyo raundi ya kwanza nampa Star Rhymes.
Raundi ya kwanza anapewa Star Rhymes, huyu ni Mansudi. P
Hali kadhalika wanasema
hali kadhalika. Vivyo hivyo, si ndio?
vivyo hivyo, na mimi pia kwa upande wangu nimesikia mengi makali kutoka kwa Stan kuliko kwa Mteganda. Kwa hiyo Stan amechukua raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza P the MC amempa Stan. Uno.
Mimi sitaki kujielezea sana. Nadhani Mteganda anajua makosa yake, Stan Rhymes anajua makosa yake, Mteganda anajua ulipopatia na Stan Rhymes anajua ulipopatia. Kwa hiyo mimi nampa Stan Rhymes.
Star Rhymes raundi ya kwanza amechukua kwa majaji wote watatu. Tunakwenda raundi
nasikia upepo kaniko koko, huyu boya kwenye biti nampiga viboko, siwezi shindana na huyu ni mbwa koko. Mimi ni rijali leo nimekutana na choko. Of course mimi namfanya kitu nuksi, afai kurapa kabane pua kama juksi. Huyu rapa uso soft ana chunusi, hana mauwezo alafu mimi nina ujuzi. Rapa anaitwa Mteganda na kwenye hii bato nahakikisha leo anasanda. Ana miaka 10 mjini hana hata kibanda, afu anatembea na hati wakati hana hata kiwanja. Huyu boya tauni anatuzuga, anaonekana hajazaliwa hapa, huyu ni wakuja. Michano anayotema tayari imechuja. Angalieni huyu rapa, sijui anatokea Unguja. Hapa Bongo amekuja kama mkimbizi. Haya maji sio lami, umepiga we mbizi. Hizo mbizi za kwenye lami utachubuka. Rapa amesimama wima na hakikisha anaanguka. Ukinishinda basi Yesu atafufuka. Nachokufanyia leo na hakikisha we unajuta. Utajuta sababu mimi ni mkali. Wewe kakaya na kuwasha kila mahali.
yupo koko hapa mikasa katika biti huyu mshikaji cheki alivyo nasa. Rhyme zake zimejaa hanasa, hana michano anachana kwa kupapasa. Bato zake sio za kiutu zima, kiukweli hapa alistahili kupanda ima. Nazidi tu kukusumbua, wewe ni jipu leo hii na kusumbua. Wanakuita stari, kiukweli hauna vina, panchi zako feki kama bidhaa za Kichina. Na kumimina pande za Ubungo, rhyme zako mbovu unachana kama vile tungo. Wewe ni mchawi hata ukija na ungo na kuchana tu, nina nyingi nyingi, nageuza huku na huku kama vile shilingi. Sadamu nakupa sapoti kwenye voice zangu na kukimbiza na kupa shoti. Unasema la sande hilo la TANESCO, na nitaulizia ile ni hela ya escrow. Kwenye biti niko fiti na chana special, usitegemee utashinda kwa deso. Rhyme na michano tatizo na maelezo mingi mingi, boyoyo kama vile polisi. Rhyme na michano cheki jinsi na kudisi, kofia lako kama vile ganda la chungwa, panchi lako na mistari ni ya kuunga unga. Na kuchana we punga, nami nakupungia michano nami
to
Mteganda
Mteganda. P the MC
nusu nusu.
nusu nusu, jino kwa jino. Haya, tunaenda kwenye raundi ya mwisho. Hiyo ndio.
chana lakini yana mapepe. Kama lungu la Mpiga michano yake inabaki ya kumwiga, hawezi chana labda nyimbo za kuiga. Rhyme ndizo hizi anachana anaigiza, cheki inavyochana kama vile yaiviza na mtumbulia amekunja sala lakini sio msikitini. Rhyme na michano toka juu mpaka chini, chini kuna unyayo. Rhyme na michano na data na nisemayo, nakuja kwenye goti malenga sikukosi, nakuja kwenye paja, siendi sehemu ya haja. Sehemu nyingi shazitaja, rhyme na michano ni mtoto mwenyewe kaja. Cheki jinsi namzunguka, rhyme na michano leo hii anaanguka, anaitwa Stani, mtoto wa Mbagala. Kwa bato zangu mimi nakuona we fala, ninakuchana kama wembe wa tohara. Rhyme na michano taka ungekuja na ndala, umevaa kijinzi, kijinzi kimodo. Rhyme na michano natazama mpododo, rhyme ndizo hizi ninakushangaa, anakunja sura, ukimuua nyani usimtazame usoni, na mdodosha bato nyingi nipo zangu usoni, anajijua kibajaji anashindana na fuso kwenye bato na michano ninampa za uso.
Stop. Stop. Yeah. Stan, it's your time now to retaliate.
Mama mi baba, oya mazee leo namtwisha msalaba, simchapi mara moja namchapa mara saba. Leo kama chaba namfungulia maumbwa. Huyu chali lazima atapotea. Oya we ni punga basi cha mnyuma fanya kunigea. Mteganda tayari shakupoteza. Oya leteni sanda ili nimweke kwenye jeneza. Huyu jamaa hajasoma vipi anaongea Kiingereza? Hiyo michano yake inaonekana ni ya kugeza. Alafu anachochana mbona anatubeza? Huyo anaishi kianalogi aweze kujiongeza. Jiongeze na kupigia zeze. Oya Mteganda nakwambia na kushauri, kama vile umepoteza na uliona unapotoa macho, leo unachukua chochote ulicho nacho. Angalia sana usinitumbulie mijicho, nilicho nacho mimi wewe huna hichi kificho, daima nakuficha. Wewe ni mwanafunzi alafu mimi ni teacher. Ona unapobabaisha, ona nakuficha kwenye kwapa. Mimi ni MC alafu wewe rapa na kuchapa, wala haina shanapa. Wewe mdogo wangu mimi kaka.
Stop. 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 Oh yeah. Mansuri, what you got? Sio. Tuambie umeona nini? Nani amekuwa mkali zaidi ya nani?
Nimeona mapunchline kibao toka kwa Stan Rhymes, lakini nimependa technique aliyotumia Mteganda kuweza kumchana jamaa kuanzia hiyo unyayo, sijui goti, sijui paja, siendi sehemu za haja. Kwa hiyo kwa raundi hii technically mimi nimempa Mteganda.
Mteganda amechukua last round kutoka kwa Mansuri. Aha. Uno.
Kwangu mimi round hii ya mwisho ni 50-50.
Raundi ya mwisho ni 50-50 kwa Uno. Kide MC.
Kwangu pia raundi ya mwisho 50-50.
Kwako pia raundi ya mwisho 50-50. Okay. Bado hatujamaliza mazee. Bado hatujamaliza. Sasa tunatakiwa turudi kwa wajaji, wanafanya ma conclusion nini? Wanapiga hesabu za mjumuisho.
1 2 1 2. Sikia. Yo, yo, yo. Huyu boy anafaa kauze bisi. Leo kwenye padi na mnyundia vipisi. Amekutana na rapa ambaye ni mbishi. Mimi ndo uchebe alafu yule mwangu shishi. Kwenye biti leo namfunika. Huyu MC ajui hata kuchakarika. Nampiga za tumbo mpaka tatapika. Haya ni mazishi, huyu rapa leo namzika. Namzika tu deep 6 feet under. Nimekutana na rapa anaitwa Mteganda, afu kama barafu kwenye jokofu ameganda. Huyu MC leo mimi nampigisha kwata. Nampigisha kwata kikamanda, of course mimi ni mtizia, afu jamaa sijui ni Mganda, hata simuelewi, ana rap kama Mkenya. Leo kwenye kwapa lake MC na penya, namuingia kwenye kwapa na mtekenya. Mimi kama jua kali, yule ni MC wa Kenya. Namfunika nampoteza, MC anabeza kwenye freestyle, aende akajiongeze. Nampigia zeze kama Chidi, siwezi shindana na huyu, ni mlapoda kama Chidi. Namkazia ile fresh kama Fidi.
Stop. Stop. Yeah.
Anachana michano yake michosho, mwambie take akupe mchongo wako losho. Rhyme hizi mshizi ana kadosho, rhyme zake hizi namuosha bila josho, namuosha tu ameweka mkono mifuko, ila michano yako mwanangu leo mcharuko, umeyakanyaga alafu umekalili. Rhyme na michano leo hii utasubiri, wiki hii mwana sio wiki iliyopita. Rhyme na michano cheki inavyokutandika, maisha ni vita, ndo maana napambana. Hey, anashika kidevu, hey, eti ameshevu, hey, Cheki na kuchana manianze kumhubiri. Hey, Mungu Baba kasemea ka kijana akawezi kuchana kama kanalana naona kanatukana kanaongea maneno ambayo hayana maana. Tunazidi kukutana.
Stop, stop. Ah! Yeah. Oh. Oh yeah, oh yeah. Oh, sema hip hop. Sema hip hop. Sema CRB. Sema P the MC. Sema Mansuri. Sema One Day Incredible. Sema Salu. Sema Star Rhymes. Sema Mteganda. Sema DJ Mido. Asante, tuko Dar es Salaam, tuko Ubungo, tuko Longido, Arusha. Twenzetu.
Bwana, oya, tusikilizane basi.
Tunaomba usikivu jamani, tunaomba usikivu kwa sababu tuko machinjioni, anachinjwa mtu sio. Kwa hiyo tusikilize, tunasoma dua. Twende.
Nimesikia makonde toka kwa Star Rhymes, nimesikia makonde toka kwa Mteganda, lakini bado narudi, kuna namna yani unasema ufundi wa kupeleka hayo makonde. Kwa hiyo tukizungumzia tena huo ufundi ambao umetumika, mimi bado kura yangu itaenda kwa Mteganda.
Mteganda again for Mansuri. Yeah. Uno.
Stan Rhymes, Stan Rhymes, Stan Rhymes inakuwaje? Shwari. Hujashindwa mwanangu. Hujashindwa. Ila tu Mteganda kapeleka makonde mengi.
Yaani ni kwamba Mteganda kapeleka makonde wengi yani.
Yaani Mteganda kapeleka yani mengi. Sio kwamba Stan Rhymes kashindwa, lakini kwa uzito ule ulikuwa unakuja inabidi tumumpe point, yani kwamba sio knockout, yani kwamba mtu hajazidishwa, lakini kuna mtu kapitisha ngumi nyingi zaidi ya mwenzie.
Sure. Sure.
Mteganda.
Mteganda again kwa Mansuri.
Ufundi na akili zinazotumika. Mimi huwa siangalii nani anashangiliwa sana, yaani hata ashangiliwe na watu wote hapo.
Yaani unajua kitu ambacho mimi mwenyewe pia nakuwa impressed ni kwamba washiriki ambao wanatokea this time around ni kwamba tunapata watu ambao wanaelewa wanachokifanya, unajua. Kwa sababu kuna wakati tulikuwa kama tunasema mbona kama tunapoteza potential hivi kwa kodi sio. Baba Jessica. Eh bwana jamani tu Baba Jessica. Kwa ambao kule utakuwa na hesabu moja baada ya nyingine unatia mfukoni.